Kusanya shilingi ngapi? Maana kuna misikiti mingine siku ya Ijumaa ndio siku ya jamaa, unakuja kukuta umekusanya shilingi 5,000. Watu wamejaa mpaka nje, shilingi elfu ngapi? 5,000. Na ndiyo kwenye jamaa kubwa. Sasa igawe hii milioni 1 kwa 5,000 au hii 5,000 mpaka ufikie milioni 1 ni wiki ngapi? Fedha ni nyingi tunazipata kwa sababu ya kheri tunayoifanya. Lakini kwa nini kiongozi usione kwamba jambo hili ni mkombozi? Kwa hiyo kuna mazingira kama hayo, kutoka kwenye milioni 11, milioni 12, tukaja tukashuka milioni 7. Lakini mbona kabla hatujaanza tuliulizana, tuliwaambia viongozi, nendeni mkawatafute watu ambao kwa hiari zao. Nyinyi viongozi ni lazima, lakini waumini ni nini? Ni hiari yao. Na watu wakaja wakaambiwa, wakakubali. Hawa watu wamekwenda wapi mpaka tumefikia hatua shilingi milioni 7? Watu hawa wamekwenda wapi? Hata kama ndio hivyo, milioni 7 ukijumlisha milioni 12 ukijumlisha milioni 11 ni milioni ngapi hizo? Milioni 20 na ngapi? Milioni 30 kwa miezi mingapi? Miezi mingapi tangu tumeanza? Miezi 6, milioni ngapi? 30. Ni pesa ndogo hii? Tena hela yenyewe hii ile ya kuweka kwenye vibubu ndio kwa wiki mtu unatoa. Kuna watu wanataka kutuziwilia kheri. Sasa nikuombeni kina mama, nikuombeni kina baba, kheri hii kama viongozi wetu wameshindwa namna kutuhamasisha na kutufikiria, na una rafiki yako na jamaa yako, hebu tumia fursa ya wewe mwenyewe kama wewe kumhamasisha mtu atoe, thawabu utashia naye katika kutoa na utakuwa umemnusuru. Na kuombeni sana ili tulifanye, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wanataka kutupeleka mahala pabaya, na jambo kama hili kwa kweli hatuwezi kuliunga mkono, kwa sababu ni jambo la kishaitani, na shaitani Mwenyezi Mungu ametutangazia kwamba ni adui na wala tusicheke naye. Alitangaza uadui na sisi tumfanye kuwa nani? Adui. Sasa ukicheka na shaitani atakupeleka motoni. Kama tuko tayari kuharibu ibada yetu, na muumini ujue kama tulivyowaambia, 2000 hii unaitoa inakuja kufanya kazi msikitini, thawabu zake zote unazipata wewe uliotoa. Kuna mtu kati yetu amekamilika kiibada kiasi ambacho daftari zake zimejaa, hahitaji chochote. Kwa hiyo ninachokuombeni watukufu wa Islam, kina baba na kina mama, kila mmoja achukue jambo hili kwake ni dhamana la kuweza kumsaidia katika kheri yake ya baadaye. Lakini pia ukimuokoa ndugu yako Muislamu kwa kumhamasisha kwenye kheri, kwanza itakuwa kafara ya mambo mengi katika mambo ya kibinadamu yaliyokupitia kama mwanadamu. Naomba tutosheke na haya siku ya leo, na siku hazifanani. Naomba nikabidhi kiasi tulichokipata leo. Sheikh Alfani aliniaga hapa akasema anarudi, lakini hajarudi, na hapa kuna shughuli kibao. Kwa hiyo Sheikh Zaidi atafanya kazi badala ya Sheikh Alfani. Na katibu hapa ananikumbusha, ofisi huwa ina kawaida kila baada ya mzunguko huwa tunafanya tathmini ya maandishi ya kila msikiti na namna ilivyochangia kuanzia mwanzo wa mzunguko mpaka mwisho. Mtakuja kuona kwamba msikiti wenu katika harakati hizi umechangia kiasi gani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na jumla Ya fedha zilizotoka msikitini kuchangia harakati za maendeleo ya dini katika mtaa. Kwa hiyo kila msikiti taarifa hizo zipo. Ninaomba kila msikiti, viongozi madhali mpo, zile karatasi za tathmini ya utoaji ya mizunguko yote kwa misikiti yote zenye jumla kuu, hebu basi tunazibandika kwenye mabango yetu ya nini ya misikiti, ili muumini aje afike anasoma. Msikae nayo ofisini, toweni zile karatasi zibandikeni. Mzunguko wa kwanza, tathmini ya mzunguko wa kwanza, tathmini ya mzunguko wa pili, tathmini ya mzunguko wa tatu, hii ya nne bado. Kwa hiyo tathmini za mizunguko yote mitatu zibandikwe kwenye mbao za matangazo ili Waislamu waje wasome, zibandikwe upande wa kina mama na upande wa kina baba. Tutaona na
Watoe photocopy, sio wenyewe wanaweza kujikuta wanabandika zile.
fotokopi watoe tu, ni shilingi 100 fotokopi. Na msikiti kama utakuwa hauna hela fotokopi, nitawadhamini waje pale kwenye internet, nitawalipia. Sawa Sheikh? Haya, inshallah. Haya, naomba niwasilishe sasa. Leo ni tarehe 11 mwezi wa pili 2018, sawa na 27 mfungo 7 1439 Hijiria, tukiwa Masjidi Rahmani mzunguko wa pili.